Anaitaka wizara ya mafuta ya petroli na madini kuwamaliza wakiritimba au makateli wanaosababisha bei ya mafuta hayo kupanda nchini. Naibu Rais anadai kuwa baadhi ya wanabiashara ama wafanyabiashara wanatumia wizara hiyo ya mafuta kujinufaisha kutokana na bei za juu za mafuta. Waris Kimathi na uketo wa taarifa hiyo.
Kwa wale wanaohusika na mambo ya mafuta katika wizara ya mambo ya petroli na mafuta, ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda.
Akizungumza nyumbani kwake Karen alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka Murang'a, Ruto amesema wizara hiyo ya mafuta inawalinda makateli wanaopandisha bei za mafuta nchini kimakusudi na badala yake kuadhibu Wakenya wanaolazimika kung'ang'ana na bei za juu za mafuta. Ruto amedai kuwa zipo kampuni zinazopata faida ya juu kupita kiasi wakati mafuta yanapopanda kama ilivyokuwa kwa muda wa wiki kadhaa sasa. Ruto pia amelinganisha bei za mafuta hapa nchini na mataifa jirani, akisema ni fumbo jinsi bei ya mafuta nchini Uganda ipo chini ya ile ya Kenya, wakati Uganda haina bandari ya baharini kama zile za Mombasa na Lamu.
Na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi ati bei ya mafuta hapa Kenya, mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka, iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu? That is the explanation that Kenyans want to know. The corruption cartel at the Ministry of Petroleum should explain to Kenyans why dealers have increased their profits from 9 shillings to 12 shillings. Why the ministry is protecting the whole market and have operates now like a cartel that is hurting the ordinary people of Kenya to the extent that fuel products in Kenya are more expensive than fuel products in Uganda, and yet the same fuel products come from the same destination, pass through Kenya before you go to Tanzania, or even go to Uganda. The people at the Ministry of Petroleum have questions to answer, and the corruption cartel in the Ministry of Energy must be broken for the prices of fuel products to come down.
Bei za mafuta nchini zilipanda kwa wastani ya shilingi 9 kwa kila lita na kusababisha malalamishi ya Wakenya wengi nchini. Baadhi ya viongozi waliohudhuria ni mbunge Alice Wahome wa Kandara, Irungu Kang'ata ambaye ni seneta wa Murang'a, mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya, Kimani Ichung'wah wa Kikuyu, Seneta Aaron Cheruiyot wa Kericho pamoja na mbunge wa kuteuliwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion. Kwa upande wake, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah alidunisha madai ya serikali kuwa inaleta mabadiliko katika sekta ya kawi, akisema mabadiliko hayo hayana nia ya kunufaisha Wakenya wote. Matamshi ya Ichung'wah yanajiri wakati waziri wa ndani Fred Matiang'i ametangaza kuwa serikali itabadilisha uongozi wa kampuni ya umeme nchini ya KPLC kwa nia ya kupunguza gharama ya umeme kwa Wakenya. Haya yanajiri wakati washikadau katika sekta hiyo wamefika mbele ya kamati za bunge kueleza sababu za mafuta ya petroli kupanda. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.